Picha za Nduta zimetumwa. Picha za Nduta zimetumwa sasa fresh. Tulikuwa tunasema na niliwaambia guys. Niliwaambia na nikaambia watu huwa wananijaji. Watu huwa wanapenda kucomment video tu ikianza wamecomment na thumbnail, wamecomment na TikTok na title. Niliwaambia mkuwe mnanisikiliza vizuri. Asanteni kwa wale huwa wanasikiza na wanasikiza the point yenye naisema vizuri. Na nikawaambia jifunze ama uzoee kusikiza video mpaka mwisho, ujue huyu mtu anaongea kuhusu nini. So guys, mambo ya Nduta wa Vietnam. So baada ya serikali kutoa ile update tarehe 17, Ikatoa update ikasema imeongea na hawa, sijui imetuma wajumbe. Kwani hao wajumbe walikuwa wanaenda na ndege? Wenye mlikuwa mnanipinganisha hapa mkisema oh sijui nini, oh sijui wache kuropoka, oh sijui jaba, oh sijui ulevi. Hao wajumbe na walikuwa wamefika, kwani kuingia hapo walikuwa wanaenda na ndege? Saizi tumepita wiki ngapi? Sasa picha zimeanza kulinkiwa, zimetumwa kwa familia ya Nduta. Before hiyo kwanza guys, nataka nikuonyeshe hii video ingine. Mwingine tena ameshikwa Vietnam. Kuna jamaa ameshikwa Vietnam. Yaani Vietnam ni kudedri. Na nataka uwatch hii video alafu uniambie kama Nduta angefaulu hata kama ni nani. Kupitisha madawa Vietnam si rahisi. Ebu watch hii video na uniambie kabisa kabisa kama Vietnam kupitisha madawa na madawa zinaingia huko, si ati madawa ziingii, wenye wanaingisha na wanafaulu wanapitianga wapi? Watch hii video kwanza ndio nikupe details zote na nikupe story ya Nduta fresh fry.
Maneno. Umeona mambo. Kuna nchi huku nje guys. Kuna nchi huku nje, si kama Kenya. Si kama Kenya venye inakuanga ati sijui unafikisha mzigo hivi, unaonga mtu wa kupitisha mzigo, unampea kaso, ka 200, kadhaa kadhaa, hiyo story inaisha, anakupitishia. Kuna nchi iko na sheria nani? Umeona huyo jamaa venye amefanyiwa? He? Jamaa kwanza hey, ni intelligence design, ameficha dawa huku kwa kichwa kwa kiparangoto, akavaa kinywele. Na nywele yenyewe ni ya kufunika hivi inakaa real nywele. Kumbe ndani ni madawa. Mimi nimeshangaa mpaka kwa viatu. Lakini ya viatu inatendekanga hata huku unasikianga kuna mtu anakuja anakuambia nimekubaia kiatu, wewe unachukua mbio mbio ukifurahia, kumbe umembebea dawa. Kwa simu. Kwa hey, ingine mpaka inakaa kitabu. Kumbe ni madawa ndani. Hiyo intelligence bwana we ingefika hapa Kenya. Ingefika hapa Kenya. Sasa turudi kwa story ya Nduta guys. Mimi nitaiongelea na nitawaambia ukweli. Munipende, munichukie, museme ho sijui umelipwa, museme ho sijui mnaumiza familia, museme ho sijui umekula jaba, museme ho sijui umelewa. Ukweli na mimi nitabaki na kusema ukweli. Na niwaambie bayana bayana na msikie. Na hii ndio the last video mimi hata naongea tena. Kwa sababu nimechoka na watu kunipigia simu, nimechoka na watu kuniambia kwa WhatsApp, oh da, oh Biggie, sijui kumeenda aje Biggie, story ya Nduta ilifikia wapi, oh Biggie, ni ukweli alinyongwa, oh Biggie, ama ako uhai, oh sijui serikali imesema hivi, wewe unaona aje? Mimi nimechoka hiyo maneno, nimechoka guys, nimechoka. Na ndio maana hata nilikuwa nimeacha kuongelea hizi stories za Nduta. Kwa sababu the more mimi nawapa information according to my nini uchunguzi wangu, nyinyi wengine wanaona tu hapa ni porojo. Mimi niliwaambia mambo ya Nduta iliisha. Niliwaambia story ya Nduta ilishaisha. Ilishaisha. Wacha nikuambie ilishaisha. Ilishaisha. Mambo ya kuambiwa hapa na porojo na huyu jamaa Sing'oe, sijui Sing'oe, sijui nani, kutuambia ati wameongea wamesema, mbona asitupee details? Mbona asitupee the recording yenye waliongea na hao watu walituma huko? Mbona asituonyeshe ujumbe yenye alitumiwa kutoka huko? Mbona watu walienda huko wajetuma picha yoyote waseme enyewe tuliconfirm na tukampiga picha Nduta ako uhai? Guys, mimi nawaambia ujumbe yenye ilitoka Vietnam direct, na wakajaribu ujue watu wa nini wa gavani wa Kora. Watu wa gavani wa Kora wakasema ati hiyo ujumbe ilieditiwa. Ati si ujumbe ilitoka huko. Wacha nikuambie ukweli watu wangu. That is the only message ilitoka from the government of Vietnam baada ya kuona serikali ya Kenya inataka kuingilia kufanya nini? Ku interfere their rules and law. Hiyo yenye walisema ya mwisho. Hiyo ujumbe yenye walituma wakisema they will not interfere with their rules. Wezi interfere sheria zao kwa sababu ya mtu mmoja. Na hiyo sheria waliset iwe ni mwananchi wao, citizen and non-citizen, ina operate the same. Ina operate the same. So wange interfere, na kama wangejaribu kuinterfere waache kunyonga Nduta. Atuwaseme ni kuongea nini maongezi. Wananchi wa Vietnam wange strike. Wangegoma vibaya sana. Mimi nilisoma hiyo story. Nilisoma hiyo story kwa news ya Vietnam. Unaweza enda pale uka Google Vietnam news. Kuna news moja huko inakuanga huko kama Tuko ya huku Kenya. Inachapishanga everything. Na ilichapisha hiyo story ya Nduta hapo. Na ikaelezea vizuri. Ikasema in case serikali ya kwao ikubali maombi ya serikali ya Kenya, wananchi wa Vietnam wangeandamana vibaya sana. So saizi nimeona sasa amekuwa mpaka ni kama anaanza kuomba jina Nduta, ni kama imeanza kukua ya kuombewa kura campaign Murang'a kwa mlima. Oh, tunashughulikia msichana wetu mwenye ako huko. Wewe ulisikia wapi? Hiyo story iliisha. Na niliwaambia the only one thing enye mtajua hii kitu iliisha. Serikali yoyote enye inahukumungu mtu ama ina sendingi anybody's life sentence. Na cha kwanza, Nduta alikuwa amekataa ana familia.
Ana lawyer. So yeye alisema ko yeye kiyeye na akakubali makosa. So yeye ilikuwa tu ni ya nyongwe, story ishe. Na nikawaambia siri moja kwa uchunguzi, hiyo inakuwa kila mahali na ni wazi ya kwamba mtu yoyote anahukumiwa kwa nchi yoyote kifungo cha kinyongo, kuuawa, death sentence. Ukishauawa hakuna sheria inasema mwili inarudishwa kwa nchi yako. Sheria ni kwamba ukishauawa papo hapo unachukuliwa, unazikwa, ama kama ni kuchomwa unachomwa kulingana na sheria ya hiyo nchi. Unaona? So wacha tungoje. Tuko na nyinyi hapa. Na kama huja subscribe, subscribe. Kama wewe ndio umeshinda tu ukisikizanga story zangu za Nduta unasema hata siwezi msubscribe kwa sababu ya hizi. Na kupea challenge, subscribe. Subscribe. Siku utaona Nduta hivi ako uhai, utani subscribe. Siku utaona tu ameleta Nduta ndio huyu amerudi home, uta unsubscribe. Challenge me, tuchallengeane. So guys, hii video nimefanya kwa nyinyi watu mnapenda kukuja kwa WhatsApp yangu kuniambia oh, kuniulizia story kunaenda aje. Mpaka nikifungua tu live TikTok, mtu amekuja huko mbio dan na Bigi niulize kulienda aje story ya hey, mpaka hakuna kitu ingine naweza ongelea kwa life yangu ya TikTok bwana. Nikasema nifanye hii video na nilikuwa nimeacha story ya Nduta. So kama unataka all details about Nduta, we enda ukasearch pale the latest story of Nduta ama latest video, utapata kama kuna story hapo. Sawa sawa. Anyway guys, mimi nawapenda sana. Thank you for all wenye wamesubscribe. Thank you for subscription. Until the next time manzi. Peace. May God bless you so much for supporting me. Si ndio?